Yako.
Kwa jina naitwa Robert Msangi, natokea mkoa wa Iringa, manispaa ya Iringa. Ni mfugaji wa kuku aina ya broiler na wa kienyeji.
Ndio.
Ndio.
Lakini mimi kwanza kwa haraka haraka tu kuangalia haya mabonge mabonge haya ya kuku haya ni aina gani ya kuku hao walikuwepo?
Hawa ni broiler.
Broiler.
Broiler wa nyama.
Unafanyaje mpaka umefikia hapa?
Hawa nawafuga wiki 3. Baada ya wiki 3 nawaachia, wanakuwa wanatembea, wanakula na kuku wa kienyeji kama unavyoona hivyo. Basi wanaendelea kukua hivyo hivyo mpaka unavyowaona.
Kwa maana hiyo huyu broiler huyu ndio namuona hapa anaweza kaa na umri gani?
Huyu ana miezi 6.
Miezi
6.
Kaka, hebu sasa tuambie wanakula nini?
Hawa wanakula chakula cha kawaida kama wa kienyeji, wanakula pumba, mashudu, mboga mboga, majani, ndio wanaendelea, unaona wamekuwa na umri huo.
Na nyama yake sasa ipo kama wale broiler wa kawaida au ina utofauti kidogo?
Hapana, hawa ina tofauti kidogo kwa sababu tunavyoachia wanaokota vitu mbalimbali, wanaongeza ladha, inakuwa inaendana na ya kienyeji.
Na kwa mfano sasa huyu unaweza kumuuza kwa kiasi gani?
Huyu kwa mmoja hapo unamuuza 100,000.
Laki hela ya Tanzania, madafu ya.
100,000. Hela Tanzania, madafu yale.
Sawa sawa. Sasa labda pengine utuambie wewe ushauri huu ama ujuzi huu ama utaalamu huu umeupata wapi?
Utaalamu huu niliupata kwa Dr. Tom. Alikuja akanieleza, hem, tujaribu kufanya hii jaribio tuone matokeo yatakuwaje. Tukaenda nao, ndio kama unavyoona walivyofikia.
Changamoto ya magonjwa.
Changamoto ya magonjwa hawana, kwa sababu tunawapa chanjo toka wanapokuwa wadogo. Tunawatumia chanjo ya 3-1. Tunawapa baada ya siku 7, siku 14, alafu chanjo inayofuata tunawapa gomboro.
Sasa hebu hapa kaka, hebu niambie wewe tangu umeanza kufuga kwa namna hii
Ndio.
kuna mafanikio yote ambayo umeyapata?
Kwa kweli kuna mafanikio makubwa sana.
Hebu tutonye na sisi sasa.
Kwa mfano kuku huyo nimeshampandisha thamani. Kuku huyo nikimuuza mmoja naweza nikanunua pumba ya kuhudumia kuku wengine, nikapata hela ya kujikimu mwenyewe, nikapata tena hela nyingine ya kununua mahitaji mengine mbalimbali kwa ajili ya familia yangu.
Nini ushauri wako ama wito kwa wakulima ama wafugaji wengine ambao hawajaingia huku?
Kwa kweli wakulima na wafugaji wengine na washauri wamtafute Dr. Tom, atawapa maelekezo jinsi gani mkulima mdogo mdogo na mfugaji mdogo mdogo anaweza kupiga hatua akafikia hapa nilipofikia mimi.
Sasa kaka, hongera sana.
Asante sana.
Ya, na huyo Dr. Tom inatakiwa tumpate, lakini watu kama wanataka kuuliza waje kwa comment.
Sawa sawa.
Asante sana.
Asante.